Karibuni tena katika tafakuri yetu, na tafakari yetu ya leo inasema Mungu hakuumba uovu. Sasa je, ni nani aliyeumba uovu? Mungu hakumuumba shetani. Je, ni nani aliyemuumba shetani? Au Mungu hakuumba Jehanamu. Sasa je, ni nani aliyeiumba Jehanamu? Kwa sababu tunajua kwamba Jehanamu ipo. Tumewahi kuulizwa mara nyingi katika mitandao ya kijamii na kwingineko maswali haya, hasa je, ni nani aliyeumba uovu? Au ni nani aliyemuumba shetani? Na ni mara nyingi kama nilivyosema kwamba tumeulizwa maswali haya, na zaidi tuliwahi kuulizwa katika mjadala mmoja tuliofanya na kundi la wasomi wasioamini katika Mungu, yaani wanaitwa atheist kwa Kiingereza. Sasa hawa wanaamini katika sayansi. Hivyo tukawa na mjadala nao kuhusiana na masuala ya Mungu. Wao wanashikilia kwamba Mungu hayupo, wanaamini katika sayansi. Sasa katika mjadala ule, maswali waliotuuliza ni kwamba je, ni nani aliyeumba uovu au ni nani aliyemuumba shetani? Kwa sababu tulijua kabisa wanafahamu kwamba Mungu hajawahi kuumba uovu. Sasa baada ya mjadala ule, tulifanikiwa kuandaa na kuandika tafakuri iliyosema kwamba Mungu hakuumba Jehanamu na wala hamtupi mtu huko. Mungu hajawahi kuumba uovu au Mungu hakumuumba shetani. Sasa tuseme kama ni wewe ulioulizwa ni nani aliyeumba uovu, hivi jibu lako litakuwa ni lipi? Bila shaka unalo jibu zuri tu, na ukiweza kushirikisha itapendeza. Mtu mmoja aliwahi kuniambia ya kwamba shetani ni mbadala wa Mungu, kwamba shetani ana nguvu sawa na Mungu. Na ndiyo maana utaona kuna watu wanasema iweje Mungu alimuua Yesu akashindwa kumuua shetani? Mungu alimtoa Yesu duniani kufa kwa ajili ya dhambi zetu ambazo zimesababishwa na shetani. Sasa iweje Mungu asimuue shetani akamaliza mchezo, lakini akamuua mwanaye? Hili tutakuja kulielezea kwa kirefu na tulishawahi kueleza katika tafakuri za nyuma vile vile. Sasa lakini katika mjadala tuliowahi kuwa nao na katika kuwajibu watu, tuliwajibu kwamba Mungu aliumba kila kilichoumbwa na hakuna kilichoumbwa ambacho hakikuumbwa naye. Na hii tunaipata katika Yohana sura ya 1 mstari wa 3. Lakini pamoja na hayo kwamba Mungu aliumba kila kilichoumbwa na hakuna kilichoumbwa ambacho hakikuumbwa naye, kama tulivyosema kwamba inapatikana katika Yohana sura ya 1 mstari wa 1 mpaka ule wa 3. Lakini Mungu hakuumba uovu. Sasa kwa nini? Jibu letu ni kwamba hii ni kwa sababu kila alichokiumba Mungu alikiumba kikiwa chema na kizuri, kwa sababu Mungu mwenyewe ni wema wote, hana chochote kibaya. Sasa kutokana na hali ya Mungu ilivyo, basi Mungu aliumba kila alichokiumba, alikiumba kikiwa chema na kizuri. Sasa Kwa vile uovu si mwema na si mzuri, kwa vile shetani si mwema, si mzuri, kwa vile Jehanamu si kitu chema au si kitu kizuri, basi hivi havikuumbwa na Mungu. Kumbuka tulisema hakuna kilichoumbwa ambacho hakikuumbwa na Mungu. Lakini vile vile tunasema kwamba uovu ambao si mwema na si mzuri, au shetani ambaye si mwema na si mzuri, au Jehanamu si njema na si nzuri, basi havikuumbwa na Mungu. Sasa kwa ujumla basi, tulivyokuwa tunawajibu hawa ndugu, tulisema Mungu hakuumba chochote kibaya, bali Mungu aliumba vitu vyote vyema na vizuri. Vyote tunavyoviona ni vibaya havikuumbwa na Mungu. Ijapo hakuna kilichoumbwa ambacho hakikuumbwa na Mungu. Tukiangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili, unasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na dunia. Lakini hasemi Mungu aliziumba mbingu, dunia na jehanamu. Hapana. Mungu aliziumba mbingu na dunia. Siku ya kwanza wakati Mungu alipoanza kuumba vitu duniani kufuatana na maelezo ya kitabu cha Mwanzo, tunaona kitu cha kwanza ambacho Mungu alikiumba duniani ni mwanga, au tunaweza kusema ni nuru au wema. Lakini Mungu hakuumba giza au ubaya, bali Mungu aliruhusu giza au ubaya kuendelea kuwepo, kama tunavyosoma katika kile kitabu cha Mwanzo kinasema hivi: Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Hii tunaipata katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 4. Utaona Mungu aliumba kitu cha kwanza ambacho ni nuru au mwanga, au tunaweza tukasema wema, lakini hakuumba giza. Isipokuwa alichokifanya Mungu ni kwamba aliona nuru kuwa ni njema, pia akaitenga nuru na giza. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 4 utaona nilichokisema. Sasa baadhi ya watu wanashikilia maneno katika Isaya 45 sura ya 45 mstari wa 7, wakidhani kwamba Mungu pia aliumba uovu. Sasa labda tuwaeleze tu maneno hayo ya Isaya 45 mstari wa 7 yanasemaje. Mungu anasema hivi katika kinywa cha nabii Isaya: mimi naiumba nuru. Turudie tena. Mungu anasema mimi naiumba nuru, au naumba mwanga, au naumba wema. Na vile vile anasema na kulihuluku giza. Alafu Mungu anaendelea kusema vile vile, mimi nafanya suluhu na kuhuluku ubaya. Mimi ni Bwana niyatendaye hayo yote. Kama nilivyosema, maneno haya yanapatikana katika Isaya 45 mstari wa 7. Na hata tulivyokuwa tunajadili na hawa wasioamini ambao wanaijua Biblia kwa namna yao, wameisoma sana, walikuja na neno hili kuonyesha na kudai kwamba Mungu ambaye ni mwema, iweje Mungu huyo sasa anaumba giza au anaumba ubaya, kama alivyosema Mimi naumba nuru na kulihuluku giza. Mimi nafanya suluhu na kuhuluku ubaya. Sasa maneno hayo hayamaanishi kabisa ya kuwa eti Mungu aliumba pia giza au uovu. La hasha. Tunaweza kutambua hilo endapo kama tutatambua maana ya neno kuhuluku. Kuhuluku maana yake ni nini? Kwa Kiingereza tunaweza tukasema kuhuluku ni kucreate, au kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni kutengeneza au kusababisha. Tunaweza tukasema vile vile ni kuidhinisha au kuruhusu. Maana yake basi Mungu hapa anamaanisha kwamba anaruhusu giza kuwepo, anaidhinisha giza kuwepo au anaruhusu giza kuwako. Ndio utaona basi katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 4 ambapo Mungu anasema aliumba mwanga na akaona kwamba mwanga ni mwema, na akautenga mwanga na giza. Maanake giza lilikuwepo wakati ambapo hapakuwepo na mwanga, na Mungu hakuliondoa giza, ila aliliruhusu giza kuwako mkabala na mwanga, na alilitenga, aliweka mpaka kati ya haya mawili. Maanake ni kwamba Mungu alihuluku giza. Sasa maana ya hizi tulizozitaja za neno kuhuluku ni tofauti kabisa na neno kuumba. Kama Mungu anasema mimi naiumba nuru. Sasa kwa Kiingereza kuumba sio kucreate, bali ni kuform. Na kwa Kiswahili basi neno hili linaendana na maneno kama kuunda, kufanya au kufanyiza. Sasa mtu mmoja alituhoji kama Mungu basi hakuumba uovu au hakuumba giza, je, ni nani basi aliyemuumba Shetani? Ambapo tunasema kwamba Shetani ni kisababishi cha dhambi. Tunamuita ni muovu au ni baba wa uovu, baba wa uongo. Sasa jibu letu ni kwamba Shetani aliumbwa na Mungu, lakini sio katika uovu alionao kama Shetani. Mungu alimuumba malaika Lucifer ambaye anaitwa malaika wa sifa. Alimuumba katika wema, uzuri na ukamilifu wote. Ukisoma katika kitabu cha Isaya au Ezekiel utaona sifa alizokuwa nazo Shetani, yani alizokuwa nazo malaika Lucifer. Sasa malaika Lucifer yeye mwenyewe katika tamaa na kiburi alifanya uovu. Yeye mwenyewe kwa tamaa na kiburi chake alimuasi Mungu, na alipomwasi Mungu basi akawa ni adui wa Mungu na wanadamu, na ndiyo maana anaitwa Shetani. Alipoteza ile sifa aliyokuwa nayo kama malaika wa sifa, akawa muovu, akawa adui wa Mungu na wanadamu, ndio maana anaitwa Shetani. Sasa utaona Mungu hakuhusika katika uovu wa Shetani. Mungu hakuhusika katika tamaa na kiburi cha Shetani. Hata Mungu hakuhusika kwa Shetani kufanya maasi. Lakini Mungu aliruhusu hilo kufanyika. Utaona hata kipindi cha Shetani alivyomdanganya Eva kula tunda, na yeye Eva akampa mumewe naye akala, wakaingia katika uovu.
Mungu hakuhusika. Mungu aliwaeleza wazi tu kwamba tunda la mti huu msile, mkila basi matokeo yake ni haya. Wao sasa wenyewe walikula. Maana yake ni nini? Mungu aliruhusu hilo kufanyika. Sasa basi, je, ni nani aliyeumba uovu ikiwa kama sio Mungu? Je, ni Shetani ambaye tunajua kwamba huyu ni mwovu, ndio kisababishi cha dhambi? Baadhi ya wanamantiki wanadai kuwa uovu ulikuwepo kabla ya malaika Lusifa kuwa shetani, na ndiyo maana Lusifa aliweza kutenda kwa uovu. Lakini hakika sisi tunasema hilo sio kweli. Uovu haukuwako, yaani uovu haukuumbwa. Nirudie tena kusema uovu haukuwako kabla ya shetani, kama wanafalsafa wengi wanavyosema kwamba uovu ulikuwako kabla ya malaika Lusifa kuwa shetani. Jibu letu, na hata katika mijadala tulikuwa tunaifanya na hawa wasomi, tuliwaambia kwamba sio kweli kwamba uovu ulikuwako, maana haukuwepo. Yaani kwa maana nyingine ni kwamba uovu haukuumbwa. Tunajua mwanga au nuru, yaani wema, iliumbwa kama tunavyoona katika zile siku za uumbaji, hasa siku ya kwanza ya uumbaji. Lakini giza au tunasema uovu haukuumbwa au giza halikuumbwa. Sasa je, kama giza halikuumbwa lilitoka wapi? Jibu letu ni kwamba giza ni matokeo ya ukosefu wa mwanga. Pale ambapo hakuna mwanga, basi palikuwa na giza, au giza ni matokeo ya ukosefu wa mwanga. Ni ile hali ambayo hakuna mwanga, basi tunaiita giza. Kwa hiyo mwanga umeumbwa, lakini giza halikuumbwa. Tena tunatumia neno giza kueleza ukosefu wa mwanga au ukosefu wa nuru. Tunapoangalia katika zile siku za mwanzo za uumbaji, Biblia inasema Roho wa Bwana alikuwa juu ya maji na giza lilikuwa limetanda katika vilindi vya dunia. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Roho wa Mungu hakuwako katika vilindi vya dunia. Sasa ukosefu wa Roho wa Mungu, yani Mungu ambaye ndiye mwanga au wema, katika vilindi vya dunia wakati huo, basi giza lilikuweko. Maana yake ni kwamba giza ni pale palipo na ukosefu wa mwanga, tunapaita giza. Sasa tuangalie mifano mingine ya kawaida. Kwa mfano, baridi. Baridi haipo na haikuumbwa, lakini joto limeumbwa, kwa sababu katika Biblia tunaambiwa kwamba Mungu aliziumba nyota, akaumba mwezi, akaumba na jua, ambavyo hivi vinaleta joto duniani. Lakini Mungu hakuumba baridi. Sasa pale pasipo na joto panaitwa baridi. Yaani baridi ni matokeo ya ukosekanaji wa joto. Hivyo basi baridi haikuumbwa, lakini mazingira yale ambayo hakuna joto lililoumbwa, basi yale mazingira tunayaita baridi. Tena tunatumia neno baridi kuelezea hali ya ukosefu wa joto. Tuangalie kwa mfano njaa.
Mara nyingi tunasema tunasikia njaa, lakini njaa haikuwahi kuumbwa na haipo, isipokuwa kitu kilichoumbwa ni shibe. Vyakula vipo tunakula na maji yapo tunakunywa, ambavyo hivi vinatupatia shibe. Lakini hakuna mazingira ambayo yanatengeneza njaa, isipokuwa njaa ni matokeo ya ukosefu wa shibe. Kama hatujala, basi matokeo yake tunaweza tukayaita njaa. Lakini njaa haikuumbwa, isipokuwa shibe imeumbwa. Tena tunatumia neno hilo kuelezea ukosefu wa shibe. Tuangalie kwa mfano utapiamlo. Utapiamlo haukuumbwa na haupo, bali utapiamlo ni hali tunayoielezea kama ukosefu wa lishe bora mwilini. Lishe bora ipo na inaweza kuelezwa kisayansi na kikawaida na tunaijifunza, lakini hatuijifunzi njaa. Njaa ni matokeo ya ukosefu wa lishe bora. Tutazame pia afya na kinga mwilini. Hivi vipo na vimeundwa. Tunakula vyakula vizuri ili kuwa na afya njema. Tunatumia madawa na vyakula pia kujenga kinga ya mwili. Lakini magonjwa hayakuundwa. Magonjwa ni hali itokanayo na ukosefu wa afya au kinga ya mwili. Tunaweza tukatazama vitu kama vita au mapigano. Hivi havikuumbwa, lakini kilichoumbwa ni amani. Mapigano ni ukosefu wa amani. Upendo vile vile umeumbwa ndani ya mwanadamu. Tena kuna homoni ya upendo iitwayo oxytocin. Lakini hakuna homoni ya chuki, wivu, uchoyo na vitu kama hivyo katika mwili wa mwanadamu. Sasa mtu anapokosa upendo na kubadili matumizi ya homoni hii, akashindwa kudumisha upendo, sasa anazalisha kitu kingine kinyume na upendo, yaani chuki, wivu, uchoyo na kadhalika. Sasa tutaelewa kuwa hakuna vitu kama ushoga kwa mfano, au Mungu hakumuumba mtu shoga. Ushoga ni ile hali ya kubadili matumizi ya asili kama tunavyosoma katika Warumi sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka ule wa 7. Sasa Biblia inasema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Yohana sura ya kwanza mstari wa 5. Hii inamaanisha kuwa nuru imeundwa au imeumbwa, na inapokosekana kuna kuwepo na hali iitwayo giza. Ikiwepo, giza linapotea. Kumbe basi, uovu ni hali ya ukosefu wa upendo na nuru ya Kristo ndani ya mioyo yetu. Palipo na upendo na mapendo, hapo Mungu yupo na uovu haupo. Sasa je, ni nani aliyeiumba Jehanamu? Tumsifu Yesu Kristo.